Swala liko hivi.
Wewe ni nani sasa tukujue?
Oh, naitwa Mwalimu Jamasi, katibu wa chama cha walimu Njombe
Wa mkoa wa wilaya?
wa wilaya.
Okay.
Swala liko hivi. Walimu kweli wanalalamika kutoka kwenye chama na wanaandika zile barua. Lakini tukumbuke walimu hawa wameingia kwenye vyama kwa mujibu wa sheria. Tumejazishwa fomu wakaingia mle na sheria inaeleza ya vyama vya wafanyakazi. Sasa walimu hao wanapokuja kwanza kutolewa, kisa tu
Katibu, sikiliza, nakatiza tu kwa makusudi. Yaani nimekukatiza makusudi.
ndio.
Ukitaka kusaidia chama cha walimu, waambie viongozi wako ule mpasuko ubaki chumbani.
Nakushukuru kwa hilo.
Wakija hadharani, hata we ndugu yangu utaingia kwenye shida.
Lakini nashukuru mkuu wa mkoa, nashukuru sana. Ugomvi wetu wa ndani ni swala letu la ndani na tunalimaliza sisi wenyewe.
Lakini uso hela yangu, lazima ukumbuke kwamba inahusu hela ya mtu, sio hela yako.
Sawa.
Ehe, usiongee sababu ni katibu. Tena ukizungumza maana yake ni kwamba niwaambie wa riot watoke. Yaani uweze ukazungumza ugomvi wako wa ndani haunihusu mimi wakati unakata hela yangu. Heshimu hela za watu jamani.
Sijasema labda unisikilize kwanza Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Mimi nakusikiliza.
Ehe.
Mimi nimekwambia point direct. Waambie viongozi wa chama cha walimu makao makuu. Wanaona mimi hata sijachukia. Yaani wale watu wanapogombana wanakiweka chama kwenye msalaba. Hawa walimu, najaribu kuimagine unamwajiri leo mwalimu huyo anayesema mjaishe fomu. Kwani mwalimu anakata shilingi ngapi kwenye mshahara? 2% ya shilingi 800,000 ni shilingi ngapi? 16,000. Sasa yule mwalimu anakuja kwenye chama ambacho wanagombana, wanatoka hadharani wanasema kwamba hawa wamekula hela, wamepelekana mahakamani. Kama wewe unawapenda chama cha walimu, ni kumwambia msalaba, bwana, huku tulikotoka ugomvi umesababisha vyama viwili vizaliwe. Kwa future ya chama chetu tuangalie ni yapi ya kwenda kwenye hadhara. Hutazungumza mara, kwa sababu nafahamu kuna walimu, kuna makatibu wenzako wamepata shida kwa sababu ya makundi ya chama cha walimu makao makuu. I even the message ile ambayo siku ile wameandika kwenye ile kundi wakati Sefu ana kwa sababu wenyewe wanaandikiana, na ndio maana alivyoingia Maganga akafesa out wale makatibu wote ambao walikuwa ni wa Sefu. Ni kama leo msalaba pia hajafesa out, yaani kwamba huyu anazungumza hapa kuwatetea, alafu mtu amwambie msalaba wa yule katibu ni wa Maganga, alafu anamuondoa huyu hapa sasa. No, uzungumze wewe, jenga hoja yako, wanao kunongoneza hapo wanakuambia kwamba tulia, usizungumze, wewe zungumza, mimi nimekuruhusu.
Nashindwa kuongea kwa sababu ninapotaka kuongea tayari una majibu. Sasa nafika pahala naonekana kama tunabishana na mkuu wangu, nakuwa sio busara kidogo.
Hamna mambo ya mabishano au uongozi wa wazee bwana. Mimi siwezi kuchukua kama tunabishana. No, mayeji lazima tubishane, mimi sijazeeka, mimi nitapata hekima ikilingana na Judika. Lakini sasa lazima tubishane, sasa ndio umri wangu. Sasa naweza kuchukia sasa unabishana. That's my age.
Yaani
Wewe zungumza, jenga hoja.
sasa hoja yangu unapoanza kuzungumza unanikatisha kwa kiasi kwamba kule nilikokuwa nataka kwenda unanivusha, unanipeleka sehemu nyingine. Sasa sijui kama naweza nikaeleza kitu kikaeleweka kwa sababu tayari majibu unayo. Hilo nalo linakuwa ni shida kidogo, ingawa nakushukuru kwa ushirikiano. Naona naye ananiletea shida kidogo.
Kocha kukwambia mimi kama katibu wa chama cha walimu, ushauri wangu chama cha walimu waweke staha ya chama. Ile migogoro haiattract wachangiaji, watatoka. Na migogoro mlionayo hayana wanasiasa. Ninyi wenyewe mnagombania madaraka, mmeshtakiana, mmefukuzana wenyewe kwenye mabaraza yenu. Kwa habari ya wakurugenzi has got nothing to do na chama cha walimu. Has got nothing to do. Lakini ukitaka tu mimi mpaka sasa sisi watu wa serikali wote tumefunga mdomo kuhusu kuzungumzia habari ya walimu watoke wasitoke. If you want it, nitawaambia kwamba waamue. Ni mkutano mmoja tu, kwa sababu nikiwaita hapa atakataa hata wewe mwenyewe. Why should you? Kwa sababu unanikata mia hela yangu shilingi 16,000 kwa mwezi. Alafu hiyo benki ya chama cha walimu, huyo mwalimu unayemkata ana advantage ipi? Kwa sababu mfanyakazi wa benki anakatwa mkopo, anapewa mkopo single digit. Hiyo benki ya chama cha walimu ana single digit kwenye mkopo. Kwa hiyo ulipaswa wewe mwenyewe ujiulize kwamba ni kwa nini wewe mwenyewe ni mkatibu wa chama cha walimu uchukue mkopo benki ya walimu. And what is said about the bank? Wale wanapogombana makao makuu wanazungumza wao kwamba ile benki sio ya kwenu ninyi walimu, hela zenu zimeliwa. Mimi naye kuja kuajiriwa mpya kwenye walimu leo nataka nifanyeje? Nijiunge na chama? Kwa mambo usiyazungumze. Shida moja nyewe watu wa serikali tunakuwa na akili tunapokuwa kwenye viti. Ukiwa kwenye kiti hivi unakuwa punguani.
Ukitoka unakuwa na akili nzuri. Sasa mimi nataka ubaki na akili zako ukiwa kwenye kiti hapo hapo. Kwa haya mambo ambayo kuzungumza hapa kwenye vikao vyetu, nenda kwenye kikao cha walimu, waambie wenzako kule makao makuu, acheni kugombana, mnatuweka kwenye msalaba kwenye utekelezaji wa kasi, walimu hawatuelewi. Lakini tufunga hapa midomo. Mimi ni mkutano mmoja tu naambia walimu fanyeni option.
Kuna jambo moja tunaliangalia zaidi, usalama wa nchi ni pamoja na walimu kuwa watulivu. Kwa hiyo sisi tumeongea na wenzangu, tutaanzia utulivu kwenye mkoa wetu. Tulishapeana mikakati, kila kiongozi wa chama cha walimu kwenye eneo lake la kazi ahakikishe anapata ufaulu wa kutosha, na tumefanya hivyo kwa vitendo miaka 5 ile. Kwenye ngazi ya taifa, mara baada ya mgogoro wa juzi tulikaa kikao, tumekubaliana, tumepokea maelekezo ya serikali na viongozi wa wizara, tupata maelekezo na maonyo, tunafanyia kazi na tuna imani baada ya muda mfupi walimu wa nchi hii watatulia na rasilimali zao zitakuwa salama. Na la mwisho, kumekuwa na mkakati ambao sasa watu wanaanzisha vyama vya wafanyakazi kwa sababu wakurugenzi wako hapo. Kuna chama hiki ambacho kinaitwa cha CHAKWAWATA, kinawaambia walimu utachangia shilingi 5,000, na walimu kwa nacha yao lazima watiririke kule. Mara ya kwanza tulikuwa na CHAKAMWATA, walimu wakatiririka kwa 1% na kikapotea na hela zao. Na sasa hivi kuna chama kinakuja na shilingi 2,000 mbili, walimu watatiririka kule. Madhara yake ni nini? Ni kwamba walimu watakuwa wanakosa utulivu shuleni, wanakuwa kama Simba na Yanga. Baada ya kujadili mada ngumu, wanajadili namna gani wananusuru uchumi wao kupitia vyama vya wafanyakazi. Sisi tunaangalia mbali zaidi kuliko hiki alikuwa anakiangalia Maganga ambaye alikataa uteuzi wa kuwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo mkuu, umetuagiza na uliniagiza mara mbili tatu, tunazidi kutekeleza na nitachukua effort yangu kubwa kwa uzoefu wangu kuhakikisha kwamba na washawishi wenzangu tunatekeleza haya ambayo umetuagiza. Nashukuru sana.